First half mkagoma kuendelea na mchezo. Kwenye second half ndo mmemaliza kabisa. Yaani ni kama leo mlidhamiria shari.
Hapana, hapana, hii mechi sisi hatukudhamiria shari. Kwanza sisi, jambo la kwanza, sisi ni timu kubwa, tuna security kubwa, kila mambo aliyofanya kwa nafahamu, tukaambiwa usifanye hivi, usifanye hivi. Lakini jambo la pili, kugomea mechi, hapana. Sisi tunataka tumfunge mara 7. Simuelewa? Hawa mashabiki kwa sababu wanapiga mdomo, wanatukana viongozi wao, tuwafunge mdomo. Kwa hawa mashabiki ambao wanatakiwa kufungwa hawajafungwa, wako pembeni, wamekuwa walinzi. Kwa wataendelea kuwatukana wale viongozi kwa sababu hawajaonekana madhaifu yao. Si unanielewa? Lakini tumenyimwa penalti 3. Ni binadamu gani mwenye kiwango cha uvumilivu namna hiyo? Penalti ya kwanza tumestahili kupata penalti, refa kaeka mfukoni. Ya pili tumestahili kaeka mfukoni. Ya tatu, hao umma, hao mashabiki ambao wamekuja kutunga mkono, hawa ni binadamu na wanaona kwa huyu, manake hii timu inakandamizwa. Wale ndio wakafanya ikachukua ile jambo. Wachezaji walibaki uwanjani, si ndio? Lakini kulingana na ile changamoto ya mwamuzi ndio akatokea yale. Sasa na nyie ni watu ambao mmeona yale matukio, mtusaidie kwa umma. Je, inastahili penalti au sio penalti? Lakini kwa macho ya kawaida lazima ni hapa hii ya mwisho hii. Huyu lineman huyu mwanadada huyu kafanya kabisa hivi hivi, faulo penalti. Nenda kaangalia mechi karudie. Kafanya hivi, anamwambia maamuzi nini? Ni penalti ambao mwenye tumbo. Si unaelewa? Kwa sababu nakwambia mpira ni mchezo wa nyakati. Kwa umri wetu tungecheza, kipindi hiyo tulicheza. Kwa sasa kulingana na majukumu yametubana, tunapata mazoezi madogo madogo lakini kwa kiujumla hatuchezi kama wanapocheza ligi kuu. Kwa naleta mchezaji wa ligi kuu unashindana na mimi ambaye nimeacha mpira miaka 8. Au nionei? Na nyewe mmeenjoy kuona watu ambao ligi kuu wakati mnataka muone mashabiki wa kina Kisugu, wa kina GB, si ndio mnataka kuona hao? Wakina mchungaji, malaika wa Simba maskini ya Mungu. Sio benchi tu, amekaa jukwani kwa mashabiki. Si unaelewa? Yaani malaika wa Simba mazoezi anafanya, hajakaa kwenye benchi, jukwaani. Kamleta Beni Kinyaia. Beni Kinyaia unamjua? Beni Kinyaia Simba tangu lini? Mmemuona katika mechi za Simba? Kuna mazoezi mmemuona? Mambo ya ovyo.
Kwa ndio maana mkaamua kususa.
Sio sisi tumesusa. Wenye timu yao ndo amesema hii mechi kulingana na haya mazingira ipigwe siku nyingine, kwa leo ishie hapa.
Kwa mko tayari kuja kujipiga tena?
Kwa mmeridhika kususa.
Sio kulizika kususa. Wenye timu yao, hii timu na wamekuja wote wamesema hii mechi faje kulingana na changamoto ya marefari, sio sisi.
Wamesusa wakaingia tena, wamesusa wakaingia tena,
Hao wenye timu yao pia waliwahi kumwambia uongozi kwamba wasuse mechi.
Nani hao wenye timu yao? Basi wana nguvu.
Kwa hiyo mmesusa mechi.
Sio tumesusa mechi.
wamesusa mechi.
Refari yuko uwanjani, wachezaji wako uwanjani. Kiashiria gani kuahirisha mechi? Au wachezaji walikuwepo hawapo?
Lakini miongoni mwa wachezaji waliingia uwanjani
Haujajibu swali, haujajibu swali. Wachezaji uwanjani walikuwepo hawakuwepo?
walikuwepo, lakini wengine waliokuwa benchi wameingia uwanjani.
Wataje majina.
Baraka tumemwona.
Baraka kaenda kulala katikati ya uwanja.
Baraka kalala katikati ya uwanja na ni mchezaji.
Mwalimu wale.
Ile sijaiona kabla kwa chumbani sijaiona, sio kuzungumzia.
Mwalimu umeficha, ngoja tu.